Ni Jumanne ya tarehe 21 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mtandao watoa hoja 500 tume haki jinai, wapendekeza IGP, DPP na MRC waombe kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango mahakama ya Afrika isiingilie uhuru wa nchi, habari katika ukurasa wa pili. Samia atimiza ndoto za Nyerere Kiteto, habari katika ukurasa wa 19. Mifumo maliasili kufumuliwa maofisa kikangoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, binti darasa la 4 adaiwa kujinyonga, habari katika ukurasa wa 4. MSD yaagizwa kutoa dawa ndani ya saa 24, habari katika ukurasa wa 4. Familia ya Goma kuzika aliyeua mama wa kambo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika gharama za mizigo kupungua bandari ya Tanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, sintofahamu MV Magogoni, mjadala waibuka gharama za kukarabati kukaribia za ununuzi, wataalamu waeleza bei za soko, serikali yatoa ufafanuzi. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika elimu, wasiojua kusoma kuandika ongezeka hadi 24%. Habari katika ukurasa wa 13. Katiba suluhisho mfumo haki jinai, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ATCL yaeleza sababu ndege zake tatu kutofanya kazi, habari katika ukurasa wa 3. Vigogo Chadema wajifungia Iringa kuhutubia mikoa mitano, habari katika ukurasa wa 3. Wafungua kesi kudai uraia pacha, serikali yaweka pingamizi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. ATCL yamvaa zito madai ya ndege 6, yasema ni ndege 3 zenye matatizo, moja ikihusiana na masuala ya kisheria, yasema ndege zake nyingine zinatoa huduma kama kawaida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika polisi 6 wafukuzwa kazi jijini Arusha, habari katika ukurasa wa 4. Rufaa ya Sabaya ya kwama, habari katika ukurasa wa 4. Samia andika rekodi ya hospitali ya Bombo, habari katika ukurasa wa 4. CRDB yaingia mkataba na ICTC Costech kupitia programu ya Imbeju, habari katika ukurasa wa 5. Pato la mkoa wa Singida la kuwa na kufikia trilioni 3, habari katika ukurasa wa 5. Rais Ukraine asema Macron anapoteza muda, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala maalum, tume ya Rais Samia yaone haya ndani ya magereza sehemu ya pili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Pata nakala yako ya gazeti Majira ili uweze kusoma undani wa habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo wachunguzwa, wadaiwa kuzipa tenda kampuni zao miradi usambazaji vifaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wagonjwa uvimbe kwenye ubongo ongezeka Moi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ufafanuzi dawa zilizoisha muda wake kwa matumizi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo ACT kuchunguza gharama ukarabati MV Magogoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. CRDB yaingia ubia na ICTC Costech huziwezesha biashara changa, habari katika ukurasa wa 4. ATCL ieleza sababu ndege mbili kusimama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5.
Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi ataja sababu Yanga kuiua TP Mazembe, habari katika ukurasa wa 24. Simba hasira kafu kwa Azam FC leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ndege mpya 4 kutua nchini, 3 za kubeba mizigo, moja kuwasili mwezi ujao. Dreamliner 787 ya kubeba abiria 262 mwakani. ATCL yaeleza zitakavyoongeza wigo wa soko la Ulaya, habari katika ukurasa wa pili. Maelekezo ya makamu wa rais mahakama ya haki za binadamu, habari katika ukurasa wa pili. Kairuki awakalia kooni watumishi maslahi ni wale wenye kampuni binafsi za ujenzi wanaoingilia mchakato kwa nyadhifa zao, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Mjema ataka mifumo rafiki uwekezaji vijana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi azindua ofisi ubalozi mdogo wa EAU, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia atimiza ndoto ya mwaka 1975 ujenzi wa bwawa, habari katika ukurasa wa 6. KORTINI akituhumiwa kumlawiti mwanaye, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, tunavuna misitu kuliko kupanda. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa aweka bayana mpango wake wa kutaka kupunguza uvunaji wa misitu uliopitiliza, akisema tunavuna zaidi kuliko kupanda. Asikitishwa na kasi ya uvunaji wa misitu nchini kulinganisha na upandaji wake, huku akirejea pesa za upandaji miti 5% zinazopelekwa halmashauri zinazotokana na uvunaji wa mazao ya misitu. Hali ya uharibifu misitu nchini inatisha mikoa mitano yaongoza kwa upotezaji wa misitu. Mkoa wa Pwani kinara ukifuatiwa na mkoa wa Lindi, huku Morogoro, Tabora na Ruvuma zikifuata katika tano bora za uharibifu mkubwa. Katika kipindi cha kutoka mwaka 2001 hadi 2021, mkoa wa Pwani umepoteza hekta 384,000, Lindi hekta 357,000, Morogoro hekta 255,000, Tabora hekta 255,000 na Ruvuma hekta 222,000. Katika kipindi cha wiki 4 zilizopita, matukio ya uharifu wa misitu 90,000 yametokea katika eneo la wastani wa hekta 100,000. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Biteko ahidi kuitangaza sekta ya madini kimataifa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM wakulima wa chai wapewa hisa Mponde, habari katika ukurasa wa 4. Mwenezi Mjema afanya ziara kukagua shughuli za kiwanda hicho muhimu kwa uchumi wa Lushoto. Gazeti hili limeandika ACT Wazalendo waanzia Mbagala, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, hao Yanga dakika 90 milioni 100, Nabi apagawa Mazembe waondoka na jina la Bangala, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Februari 26, Real Bamako vs Yanga, mchezo unapigwa huko Mali. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba ya mvutia waya kocha msomi, mechi ya Raja yatajwa mwenyewe apata kigugumizi, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo sita kichapo cha Simba, Barese mambo magumu Prisons, Azam vs Simba mechi ya kisasi, mapya ibuka kuuzwa Man United, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika hisia zangu na Edo Kumwembe, huku gazeti hili likiandika ratiba UEFA leo Jumanne ni Liverpool vs Real Madrid, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limepambwa na hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma inayopatikana kwenye ukurasa wa 16, ikiwa leo ni katika sehemu ya 30. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumanne ya leo lenyewe limeandika Simba vs Azam, mechi ya heshima, mkwara mzito wapigwa, Yanga Sports Club ya mteka winga TP Mazembe, ni yule namba 7 aliyovuruga muda wote, azungumza na Engineer Hersi mwenyewe afunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi afichua siri kipigo cha TP Mazembe, habari katika kurasa za ndani. Robertinho asuka mikakati mipya kafa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likipambwa na msimamo top 4 ligi kuu bara, Yanga katika nafasi ya kwanza na alama 59, Simba katika nafasi ya pili na alama 53, Singida Big Stars katika nafasi ya tatu na alama 44, huku Azam FC katika nafasi ya nne na alama 43. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.